Shukrani mtazamaji wetu kwa kubonyeza ili kutazama video hii. Sisi katika channel hii tunashughulikia KCSE Kiswahili karatasi ya kwanza, tunashughulikia karatasi ya pili na tunashughulikia karatasi ya tatu. Hizo video zote utazipata katika chaneli hii. Tumeziandaa vizuri na tumekuwekea katika chaneli hii. Iwapo unatazama video zetu kwa mara ya kwanza, tunakuuliza chukua sekunde chache, sekunde 5 ama 10, uweze kubonyeza hapo chini alama ya subscribe button kwa hapo chini na alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Pia tutakwambia kwamba tuandikie maoni yako iwapo kuna jambo ungetaka tushughulikie, tuandikie hapo. Iwapo una swali pia tuandikie na tutaweza kujibu. Kama tulivyosema, tunashughulikia karatasi ya kwanza, tunashughulikia karatasi ya pili na tunashughulikia karatasi ya tatu. Karatasi ya kwanza tumeweka insha hapa, tumekuonyesha jinsi ya kuandika, tumekuonyesha jinsi ya kupata alama nzuri katika insha zote. Pia tumeshughulikia karatasi ya pili ambayo huwa na ufupisho na ufahamu na sarufi na isimu jamii. Yote tumeshughulikia tukaweka hapa. Kwa hivyo uchukue nafasi wakati utakapopata nafasi uweze kutazama video hizo, zitakusaidia sana katika kufanya marudio. Kama tulivyosema, tunashughulikia hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba. Leo tunaangalia hadithi ambayo inaitwa Masharti ya Kisasa. Hadithi hii ina uhalisia fulani ya mambo ambavyo yanatendeka katika jamii ya sasa, vile ambavyo watu wanaingia katika ndoa, vijana wa kike na wa kiume. Hivi leo utapata kuna masharti wengine wanapatiana ama wanapeana, kwamba tutapata labda watoto wawili, masharti kama yale. Utapata kwamba hadithi hii inamulika hali ilivyo, jinsi mambo yanavyotendeka katika jamii. Basi hebu tuanze kuchambua, na kwamba wakati ambapo inaanza tunampata mwandishi anayelinganisha mapenzi na ugonjwa usiokuwa na dawa. Mwandishi anasema kwamba mapenzi ni mateso. Anasema kwamba mapenzi ni utumwa. Anasema kwamba mapenzi ni ukandamizaji. Anasema kwamba mapenzi ni udunishaji na ushabiki usio na maana. Kwa hivyo kueleza ama kuelezea dhana hii, mwandishi amemtumia mhusika Dadi. Utapata kwamba Dadi alikuwa mchuuza wa samaki mjini, na yule Dadi alikuwa anampenda sana msichana mrembo sana, tumekuwekea pale, unamuona pale, na pia unamuona Dadi pale juu akiwa katika hali ya mawazo. Wote hawa walikuwa watu ambao wangeenda ama tutapata waliweza kuishi pamoja. Kwa hivyo Dadi alikuwa anampenda sana Kidawa. Yule Kidawa alikuwa mrembo sana, lakini wakati ambapo walikuwa anajaribu kumwambia wawe wapenzi, yule Kidawa alikuwa anakataa. Anakataa kwa muda mrefu. Dadi akawa anajaribu kumwambia awe mpenzi, lakini Kidawa alikuwa amejenga ukuta baina yao, na mara kwa mara alikataa mazungumzo na uhusiano na Dadi. Basi ikawa siku moja Kidawa akaja kumzungumzia ama kuzungumza naye Dadi, akamwambia kwamba Yeye anataka mume wa kisasa. Akamwambia kwamba yeye ni wa kisasa na anataka mume wa kisasa. Kwa hivyo kulingana na ile bidii ambayo Dadi alikuwa ametumia kumtafuta huyu msichana, akakubali bila kujiuliza alikuwa anamaanisha nini wakati aliposema mume wa kisasa na mke wa kisasa. Dadi hakujiuliza. Kwa hivyo alijiingiza katika uhusiano wa kimapenzi na baadaye wakaingia katika ndoa. Dadi hakuwa ametambua maana ya lile neno alilotumia, masharti ya kisasa ama msichana wa kisasa na mume wa kisasa. Basi walipoingia katika ndoa, ikawa kwamba yule Kidawa akawa anavalia nguo fupi, unamwona pale, akawa anavalia buibui ambayo haifuniki kifua wala miguu. Ikawa kwamba yule Kidawa anafanya kazi ya umetroni, huwa anafanya kazi ya umetroni katika shule, na kwamba mwalimu mkuu wa ile shule alikuwa anamchukua kutoka pale nyumbani kwao na kwenda naye shuleni. Ikawa kwamba Dadi ndiye anabaki nyumbani, wakati mwingine anabaki anapika chakula kwa sababu bibi yake hajafika. Na ikawa kwamba wanagawana majukumu ya pale nyumbani. Kidawa akamwambia wakati ambapo yeye amepika, ni zamu yake Dadi kuchukua vyombo na kuosha. Vile vile wakati ambapo Dadi amepika, iwe ni zamu yake Kidawa kuchukua vyombo na kuviosha. Hayo ndio sasa masharti yanajileta katika ile ndoa yake Dadi na Kidawa. Ikawa kwamba yule Dadi anafanya kazi ambazo zinafanywa na wanawake. Akajiona yeye sio mume kamili, kwa sababu waume wenzake katika kile kijiji hawakuwa wanafanya kazi kama yeye, kazi za kuosha vyombo, kazi za kupika, Zile ni kazi za wanawake. Lakini sasa Dadi kwa sababu alikubali kuingia katika ndoa bila kujiuliza maana ya mke wa kisasa na mume wa kisasa ni nini, akawa anavumilia yale. Ikawa kwamba hata watu wa pale wakatambua kwamba Dadi anapika, Dadi anaosha vyombo, Dadi anabaki nyumbani wakati ambapo bibi yake yumo pale akifanya kazi. Ikawa kwamba Dadi anajiuliza maswali mengi. Anajiuliza ni kwa nini bibi yake anavaa nguo fupi. Akajiuliza ni kwa nini mwalimu mkuu anamkujia pale nyumbani. Na walipoendelea kukaa vile, Dadi akaanza kushuku, anashuku kwamba huenda pana uhusiano wa kimapenzi baina ya yule mkewe Kidawa na mwalimu mkuu. Na wakati ambapo alikuwa anamuona yule bibi yake, alikuwa anachukua muda mrefu sana. Alikuwa anachukua muda mrefu sana kujirembesha. Na wakati ambapo alikuwa anajirembesha, alikuwa anaenda kwake Dadi, anamuuliza unanionaje? Napendeza, sipendezi? Ikawa kwamba sasa hali ile ikamfanya Dadi kuanza kumshuku yule mkewe. Kumbuka wamegawana majukumu pale nyumbani, yakiwemo majukumu ya kupika kwa zamu. Kidawa anavaa mavazi mafupi ingawaje ameolewa. Na kumbuka kwamba watu washatambua kwamba Dadi anampikia mkewe. Basi siku moja Dadi akakutana na mteja wake mmoja alikuwa anaitwa Bizuhura. Bizuhura akamuuliza yule Dadi, umebakisha samaki ama umebaki Umebakisha tu wa kumkaangia Kidawa. Pia aliumwa sana Dadi wakati ambapo yule Bi Zuhura alimwambia Dadi ama alimtaka Dadi kumparia, alimtaka Dadi kumparia samaki. Yule Zuhura akamwambia kwamba yeye mikono yake ni michafu na kwamba angetaka yeye amparie yule samaki kwa sababu hakuwa ameoga mikono. Kwa kuulizwa vile, Dadi akakasirika sana. Kumbuka yeye anapikia bibi yake na anaosha vyombo na wanaume wengine hawafanyi vile. Kwa hivyo yeye alikasirika sana na hakumuuzia samaki yule Bi Zuhura kwa sababu amekasirika kwa kuambiwa kwamba anaenda kumpikia mkewe. Ile ilikuwa ni kama kumdharau. Bi Zuhura ni kama alikuwa anamdharau. Ikawa kwamba Dadi alipofika akapika chakula, lakini akawa katika mawazo, akafikiria sana ni vipi ataweza kujua yale ambayo yanatendeka shuleni, kwa sababu kumbuka ameanza kushuku kwamba mkewe huyu, unaona hapa, uhusiano ule umeanza kuwa na mawimbi, umeanza kuwa na ukuta. Unaona vile ambavyo wameketi, kila mmoja anafikiria amejitenga katika upande wake. Akumbuka kwamba Kidawa anadhani kwamba mumewe amwamini. Ikawa kwamba sasa yule Dadi akaamua siku moja aende akaone ni kipi kinachoendelea shuleni. Akawa anaenda pale akaanza kupanda katika ghorofa. Alipofika pale juu kuangalia, kumbuka anaangalia katika ofisi ya mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akamuona, nakumbuka ni kwa ghorofa. Dadi akastuka akaanguka. Na hadithi hii inakamilika ama inaisha wakati ambapo Dadi ameanguka chini akiwa ameenda kumwangalia bibi yake anafanya nini pale shuleni. Ameanguka chini yule Dadi na anatoka damu. Pia alipatikana akiwa hajielewi. Hadithi inaisha wakati ambapo mwalimu mkuu amepiga simu ama anapiga simu ili ambulensi ikuje ili aweze kupelekwa hospitali. Ile hadithi inaisha katika hali ya taharuki. Kumbuka katika ile ndoa pia walikuwa wameafikiana kupata mtoto mmoja kwa sababu ya masharti ya ndoa ya kisasa. Kwa hivyo ndoa hii inaonyesha vile ambavyo maisha yalivyo baina ya vijana na vijana wa kiume na vijana wa kike. Kumbuka maisha yamebadilika, inabidi kwamba wote wawili wakatafute vyakula ama wakatafute pesa. Mume ameajiriwa na mke ameajiriwa. Na kwa hivyo ndoa siku hizi zinakuwa na masharti ya kisasa. Lakini ni vizuri mtu kutambua kwamba kuna masharti, ni yapi atavumilia na ni yapi atavumilia. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.